So zoezi la kwanza utakalofanya, utafanya jumping jacks, okay? Utafanya kadri unavyoweza, lakini mimi kwa sababu nataka nikuelekeze tu haraka haraka jinsi ya kufanya, nitakuelekeza jumping jacks 20. Make sure una jump, unafungua miguu yako hivi. Wengi wanafanya jumping jacks kama hivi, lakini hii sio sahihi ya kufanya. Jinsi sahihi ya kufanya ni kufunga na kufungua kwa namna ya kufungua V shape. So tunaenda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hiyo inakuwa 20 bila kupumzika. Unakuja tena hapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaweza kufanya ninavyofanya au utaangalia, alafu unaweza ukafanya muda mwingine ambao wewe unakuwa na nafasi ya kufanya. Hilo ni zoezi la pili. Tunaenda zoezi la tatu. Back. Okay, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1. Unapokuwa una jump, make sure unatumia vidole vyako. Usijump hivi. Make sure unatumia vidole, una kick back. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So hiyo ni seti ya kwanza ya jumping jacks na high knees na butt kick. So utafanya haya, utahesabu mara 20 20, na kama unahisi umeweza kufanya umemaliza, unaweza kufanya mara moja, lakini unaweza kurudia mara mbili, mara tatu kadri unavyoweza. So hayo ni mazoezi ya kwanza. Unaweza ukarudia tena jumping jacks, high knees na butt kick. So zoezi jingine la kufanya, tunaenda hapa squat, go. 1, 2. Make sure mgongo wako uko straight na unarudi nyuma. Go. 1, 2, 3. Usirudi nyuma tu, kama unarudi nyuma hakikisha miguu yako inaangalia mbele, usiweke miguu hivi au ukaenda hivi mbele. Make sure miguu yako iko sawa na unarudi nyuma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, utafanya squats 10, lakini kama unaweza kufanya zaidi ya squats 10, utafanya 10, 20, 30 kadri unavyoweza kufanya. Hilo ni zoezi la ngapi? La nne. Tunafanya zoezi la tano. Nakuja hapa chini. Make sure mgongo wako uko chini, usikae juu sana wala usikae chini sana. Hakikisha uko hapa, unaenda. 1, 2, 3. Kichwa chako kiangalie mbele, usiiname chini wala usiangalie pembeni. Kichwa chako kiko mbele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kama kawaida, unaweza ukafanya 10, unaweza ukafanya zaidi ya 10 kadri utakavyoweza wewe kufanya. Hilo ni zoezi la ngapi? La tano. Tunaingia zoezi la sita. Tena hapa una jump out. 1, 2. Okay? Hope you see me. Then here you jump out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nafunga kama kawaida. You can do more than what I did. So unaweza kufanya mara 10, 20, 30 kadri utakavyoweza. Hilo ni zoezi la sita. Na kuonyesha zoezi la saba ambalo utainuka, utarudia tena squat, lakini hii utaifanya kwa modification tofauti. Utakuja squat 1, squat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Umemaliza zoezi lako la saba, unaenda zoezi la nane. Kwa umesit, umesimama, go here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lengo la kufanya hivi ni kuhakikisha una stretch this side na unaporudi una squeeze. Okay, usifanye tu hivi hapa. Make sure umerudi una squeeze. Stretch, squeeze. Unabadilisha upande pia hivyo hivyo. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Zoezi la nane, tunaingia zoezi la tisa. Shuka chini kama kawaida. Go here. Mikono yako ikiwa back, make sure your chest is forward. Usifanye hili zoezi ukiwa umeinama hivi mgongoni. Make sure kifua chako kiko mbele. Nanyosha miguu up juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unaweza kufanya nyingi kadri unavyoweza. Na zoezi letu la 10 na la mwisho ni plank. Nzuri, nakaa hapa. Hili zoezi ni zuri kwa sababu unafanya mwili mzima. Unafanya mikono yako, arms, unafanya tumbo, unafanya miguu pamoja na hiyo. Kwa hiyo hakikisha umekaa here straight, usikae juu sana wala usishuke chini sana. Kaa hapa usawa huu. Kama una saa utaweka sekunde, utahesabia sekunde 30. Kama unaweza kufanya zaidi utafanya hata dakika moja kama unaweza. Kwa hiyo utahesabia mpaka 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 more. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow. So, haya ni mazoezi 10 ambayo unaweza ukayafanya popote nyumbani, ukipata muda unafanya. Kama unafanya mazoezi uwanjani utafanya, au kama una sehemu ya gym ya kufanya mazoezi na hakuna mtu wa kukufundisha, you can do this. So hii nilikuonyesha ni sample tu. Unaweza kufanya jumping jacks mara nyingi kadri utakavyoweza, kisha umechoka unakuja unabadilisha zoezi, high knees, unapumzika, unafanya back kick, unamaliza, unafanya all the exercise I showed you. So I hope this is helpful, na kama mnavyoona nimeonyesha sample tu, lakini tayari I'm sweating. Sasa imagine kama utafanya zaidi ya nilivyoonyesha, imagine kama utafanya zaidi ambavyo ungeweza kufanya. Do it to your last limit na fanya kila siku. I guarantee you kama utafanya hivi kila siku na kila siku unaongeza muda, unaongeza muda, unaongeza muda jinsi ya kufanya, you will change your body complete. Bila kusahau chakula ni kitu muhimu cha kuzingatia. Punguza vyakula vya sukari, punguza vyakula vya chumvi, punguza vyakula vya mafuta, punguza vyakula ambavyo vimetengenezwa kutoka kiwandani. Hakikisha you cook from your house and unakula chakula kizuri na chenye afya. So until next video, I'm your trainer Magreth. So subscribe kama hujasubscribe kwa sababu nitakuwa na post. Kama una question au kama unataka aina fulani ya mazoezi ambayo yatakusaidia kubuild sehemu yoyote ya mwili wako, kama unataka mazoezi ya tumbo, kama unataka mazoezi ya kuongeza ya kufanya miguu yako iwe strong, mikono, kila kitu, just comment below and next time nitashare video ni mazoezi gani ya kufanya. So until next time, see you. Thank you for watching.